Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ukitaja marapa watano madogo, yani young rappers kutokea Bongo, hawezi kuacha kumtaja rapa Young Killer ambaye umaarufu wake umeanzia baada ya kushinda Super Nyota na baadaye kuachia ngoma yake ya Dia Gambe ambayo alikuwa amemshirikisha Belle 9 humu ndani. Aside it pia ni moja kati ya wasanii ambao wameonekana kuwa wanafanya muziki ambao umekuwa successful sana kuanzia alipotoka, tangu alipoanza kuachia ngoma yake ya Dia Gambe. Amekuwa akiachia hits by hits na baadaye kuwa anatrendisha pia hata misemo na vitu kama hivyo. Amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akitajwa sana. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Update. Mimi ndio yule update wako nisipenda upitwe, naitwa Danzo. Karibu sana. Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sasa hivi wanajitahidi kuviepuka ni ile studio jam, yani kule kuwekwa kwenye foleni kwenye studio, lazima umsubiri fulani arecord ili wewe uje kurecord. Mbadala wake wanachokifanya, wanafungua studio zao. Tumeshuhudia mastaa kibao tofauti tofauti wamefungua studio zao. Harmonize ana studio yake, Rayvanny ana studio yake, Diamond same applies. Tumeona juzi nilikusanua kuhusiana na Nandy, naye soon anaweza akafungua studio yake. Mtu kama Numzi Wanda na studio yake, na wasanii kibao wana studio zao. Hata marehemu Godzilla kabla ya kufariki alikuwa tayari kashafungua studio yake. So ni kama wanataka kuikimbia ile studio jam, lakini pengine idadi inaendelea kuongezeka baada ya Young Killer kutusanua kwamba naye ameshaifungua, sio anatarajia, no, kashaifungua studio yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Young Killer ameposti picha zikimuonyesha yuko studio kwake. Sema sijaelewa kwenye hizi picha naona kuna wachumba wawili wale, sijui ndo maproducer, I don't know. Lakini hiyo ndo picha ambazo zinamuonyesha Young Killer akiwa studio kwake, ambapo pia caption ya picha hizo zinadhihirisha kwamba hiyo ndo studio yake mpya. So shout out kwa Young Killer kwa mafanikio makubwa ambayo yametokana na muziki. And this time pia kwenye caption yake amesema kwamba anataka pia kusupport vijana ambao wana talent lakini hawana pesa ya kurecord. So ni kitu kikubwa sana Young Killer anafanya. Kama SamMisago tunakupa hongera kwenye hili hapa jambo. And of course unajua mimi ni rap, eh? So hopefully pia utakuja kunisaidia kurekodi ngoma langu mnoma hapo, ili kuendelea kuzipata update zote kutoka kwa mastaa wa Bongo na nje ya Bongo. Wewe unachotakiwa kufanya ni kubonyeza tu hicho kialama cha kengele, hicho kialama kilichoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele inayofuata ili kupata update zote zaidi. Tembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ndio yule update wako Danzo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.